Baadhi ya watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kitengo cha mipango miji wametuhumiwa kwa kujihusisha na upimaji ardhi kiholela kwa wananchi bila kushirikisha viongozi wa eneo husika, kitendo kinachosababisha kuzuka kwa migogoro mikubwa ya mipaka katika maeneo hayo. Vitendo hivi vimekuwa vikifanywa na baadhi ya watumishi wasiokuwa waadilifu wanaoshindwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa katika masuala ya mipango miji kwa maslahi yao binafsi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Naona nililete ngazi kwa sababu chini tunakokwenda sio.
Mkoa wa Morogoro umekuwa ukikabiliwa na migogoro ya ardhi ya mara kwa mara, na hii inatokana na baadhi ya viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia rasilimali hii muhimu kutokuwa waaminifu. Hatua hiyo ndio imelisukuma baraza la madiwani katika manispaa ya Morogoro kufichua maovu yanayotendwa na baadhi ya watumishi wa mipango miji katika upimaji holela wa ardhi bila kuzingatia kanuni na taratibu zinazowaongoza.
Kumekuwa na mtindo wa watumishi kutoka idara wakiwa kama wapima binafsi, wanakwenda kule kufanya kazi ya kupimia watu binafsi, lakini kibaya mno basi anaenda pale kupima eka 2, anachukua eka 4 zinakuwa 6 za wananchi wengine. Kuna migogoro mikubwa kupita kiasi hasa kwenye kata ya Mkundi.
Hapa zinabainishwa changamoto nyingine zinazoikabili halmashauri hiyo.
Kama mkiwa mashahidi, waheshimiwa madiwani wenzangu, tumeweza kutengeneza jenereta kubwa ambayo inaweza kusaidia wakati wa umeme ukikatika.
Uwasiliane na watu wa MUWASA waweze kukueleza ule ukarabati mkubwa tulioahidiwa umekamilika, na kama umekamilika ni kitu gani kinasababisha tatizo la maji.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Teresia Maongo hakuwa tayari kuzungumzia tuhuma hizo za baadhi ya watumishi wake katika kitengo cha mipango miji kujihusisha na upimaji holela wa ardhi kwa wananchi kwa madai bado wanafanya uchunguzi kuhusu tuhuma hizo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya halmashauri hiyo Zumu Makame anaelezea miradi ya maendeleo waliotekeleza katika
Utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha Oktoba 2014 hadi Disemba 2015. Katika kipindi hicho halmashauri iliendeleza kutekeleza miradi ya bakala la mwaka 2013/14 kwa asilimia 75.95 ile miradi ya mwaka wa fedha uliopita.
Kwa mwaka wa fedha 2014/2015 halmashauri ya manispaa ya Morogoro imejipanga kutekeleza miradi ya maendeleo kwa zaidi ya asilimia 90. Peter Lawrence, Star TV.